Mimi kwa maisha yangu sijaona failure kama wewe.
Ah, hii vitu vingine unaacha tu happen kama ime happen.
You are such an
Sasa unaweza fanya sasa okay.
Happen aje?
Tungejuaje mzee anahitaji majembe? Tungejuaje?
Wewe unaacha, wewe unajua huyu mzee hakuna kazi nyingine anakuwa nayo isipokuwa ya kulima. Kwa nini uache tutoke kwa nyumba bila majembe tuende na kuna watu wengine wanataka kazi?
Na si nilidhani alikuwa na majembe yake. Utakosaje jembe?
Akupea kazi na akupea majembe.
Hata yeye ako na makosa. Atakosaje jembe mbili?
Wewe, you are such a failure. Sasa hata sijui tunaenda kukula nini.
Wewe unafikirianga tu chakula.
Such a simple thing. A simple thing. Tumia akili.
Achana na maneno ya chakula.
Mzee amekupea kazi, kazi ni ya kulima. Kwa nini wewe hukufikiria ubebe panga na majembe tubebe?
Achana na chakula. Okay. Kwani hiyo kazi unataka kuniambia hata tungekosa hiyo kazi hatungekula? Unanga imani bwana.
Ah, basi twende tukakule gas.
Gas.
Si gas ndio iko kwa hiyo nyumba pekee yake.
God will provide, God will provide.
Twende.
Hatuwezi kosa.
Juzi juzi hata tu, siku ngapi zimeisha tumeenda hiking na wewe hapa. Ukaenda ukaacha chakula, tukaenda kulala njaa.
Achana na story ya haki. Achana na story ya haki.
Tunaenda kukaa kwa msitu siku 3 bila chakula.
Kwani hatukufika nyumbani tukakula sapa?
Jio. Kuna kitu tutafanya na wewe ifaulu.
Tulikula sapa nyumbani jioni.
Na hapa wewe hatutawahi fanya kitu na wewe tena.
Uko sure? Huwezi ni. Najua huwezi niacha.
Sio hata ningelala kwa nyumba nikule hiyo gas.
Najua huwezi niacha.
Kuliko niende huyu ati nimeenda kazi naenda paka sijui wapi masaa ngapi alafu narudi hapa bila kitu.
Biru bila mkolino haiwezi ivana.
Kwanza kabisa sasa tulitoka saa 12 kwa nyumba, saa hii tunarudi kwa nyumba bila hata nimechoka, hata wacha tupumzike hapa. Mimi wewe sijui utakuja
Songa uko, acha mimi nikae. Unajua nasikia unasema umechoka. Kaa hapo. Ni bora nipate space yangu.
nakuwa mtu mjinga sana.
Na wewe umechagua mawe inakaa aje? Sasa hapa mtu atanaweza kaa vizuri.
Wewe kuna mtu amekwambia upumzike? Si uendelee na safari.
Last time, ngoja nikwambie. Last time wakati ya hiking ni wewe ulianza hii kelele. Si ndio? Sababu ya chakula, sababu ya chakula.
Kelele ya nini? Eh?
Hii shida yote, hata ma depression yenye unaleta chakula ndio inafanya ukuwe depressed.
Wewe unaekaga petroli lita ngapi asubuhi?
Wanaume wengine wakiwa depressed na magari, nyumba, mashamba, wewe ni chakula. Na uniambie tutaishi.
Na utaniachisha ujinga wewe.
Uniambie tutaishi hivi.
Mtu hata planning hauna. Wewe hata mtu hawezi tajirika mkiwa na yeye.
Kwani kibarua inakuanga na plan ama ni bahati kuangukia?
Kuangukia mtu anabuka. Wewe unaenda kwa site bila jembe. Wewe unakuona nasikia kuchafuka roho.
Huyo mzai si last time alipea watu jembe.
Ah, najua itaua mtu bwana.
Mimi usingizi. Ngoja. Ngoja. Unastuka nini? Nimekuambia maombi imejibiwa. Hii ni baraka, hii ni bahati.
Hey!
Unajua? Wewe shinda hapo na yeye.
Wewe unakula hizi vitu hata hujui kwenye zimetoka.
Shinda hapo na yeye ati na venye zimetoka. Nilikwambiaje? Nikitoka kwa nyumba nilikuwa nimeomba. Endelea kushtuka. Alhamdulillah. Asante Yesu. Tena na wengine mwenye hamunanga imani. Watu wa imani dogo dogo.
Hii.
Biblia iliongea kuwahusu. Ula ndizi kama hutaki ukae.
Kwa hivyo Mungu anaelewa hapo.
Si ni maombi imejibiwa.
Eh.
Niliomba asubuhi hakukumbuki. Wakati wenye uliuliza ati nilikuwa nimebaki nyuma nikifanya nini, nilikuwa maombi.
Na ni mandizi kweli?
Yaani ulikuwa unafikiria ni mawe? Mungu bwana, Mungu ni wa maajabu. Nafikiria ikanyesha ingine.
Eh, bwana.
Mungu alikuwa anajua tuko wawili.
Ati umesema wewe ndio umeomba.
Unaona hii ni ndizi mbili.
Wewe ndio umeomba hizi vitu.
Maombi yangu imejibiwa.
Wewe ni mtu faka sana. Wewe huwezi omba kuku ni wewe.
Si nilisema ukishiba unapatanga energy ya kwenda nyumbani.
Kaka aje wewe.
Ukishiba ni hivyo.
Una sijai ona ng'ombe.
Ukishiba ni hivyo.
Unaomba mandizi bwana uombe kuku.
Unaenda nyumbani.
Kuku wewe ulikula lini mwisho?
Okay, maombi yangu ya ndizi imejibiwa. Wewe umeomba kuku. Siombe kuku wote. Na wewe umenyamaza aje hapa? Si umekula.
Mandizi moja ni mandizi ya kuniambia nimekula.
Uridhikangi. Hii mwili yote ni ya mtu mwenye haridhiki. Mimi hata kama ni kikombe ya maji na maneno yangu iko sawa. Ona. Najua hujashiba, cha kushinda ukipoi. Njaa itaku. Nini?
Mbona huyu mama anasimama hivi ni kama ako na shida?
Nani? Na huyu mama ni mgonjwa, amegonjeka.
Huyu mama. Unamjua? Ai, huyu mama bwana kutoka tukuja hapa unaona venye amesimama hivyo hajageuka hata kidogo.
Na kwa nini?
Ni kama ako na shida.
Ama ni mgonjwa?
Kama ni ghost.
Twende.
Wewe unasikianga story ya maghost? Unajua inawezekana ni yeye ni ghost. Unajua, ona nani?
Twende wewe, wacha.
Na nilikwambia uache maneno ya kuiba chakula yenyewe.
Wewe unakaanga mtu mjinga. Kama na githeri mpaka saa hii unataka ushinde ukiongea, lazima useme tuliiba githeri. Na hata githeri yenyewe
Okay, unaona maovu? Mimi ni mtu wa imani. Unaona maovu yenye ulifanya utalipiziwa hapa duniani. Haiwezi enda mbinguni. Na si yule mama bado hayuko pale. Na anakaa kama yeye. Ndio tuone. Unaogopa?
Si walai.
Kama yeye.
Walai ni yeye.
I want my banana. Give me my banana.
Bananas. Ile ndizi.
Sikola. Sikola.
Mbona mnakimbia kimbia kukaa wewe dancing?
Acha tukwambie, sisi tumetoka kazi mahali fulani, tukakuja tukapatana na mama mwingine pale amesimama ni kama ni tukamuona, lakini tukumuuliza swali tukapita. Kwenda tunampata pale tena amekaa mahali chini hivi bwana. Ni kama ni shetani ni chini.
Ni jini. Huyo mama ni jini.
Nini
Huyo ni jini.
Alafu tena kuna kitu by the way, umesikia venye anasema I want my bananas.
Wewe mzee usaiona jini? I want my bananas.
mandizi yake iko wapi?
Kuna mandizi by the way,
Ni ile ndizi tulikula. Ni ile ndizi tulikula.
anaweza kuwa mama ni jini na hiyo mandizi ilikuwa yake. By the way, hata tukujua imetoka wapi.
Na si ilikuwa imani.
Si wewe ulisema uliomba. Cheki, imagine huyu mama anataka mandizi yake. Na kumbe ilikuwa yake. Inaweza kuwa ilikuwa yake.
Na
Hebu tulieni. Eh?
Eh?
Mumekula mandizi ya huyo mama?
Hiyo mandizi ilitoka juu. Sasa tutajuaje kama ni ya mama?
tukujua ni ya nani.
Gai, mmekula mandizi ya huyo mama. Nyinyi jua kama mmekula, either mrudishe ama mkufe.
Hey!
Ngoja niwaambie.
Hey!
Kenyu kameshura.
Hey!
Hivyo.
Cheki, tunaweza fanya nini?
Nyinyi mtajipanga venye mtafanya.
Hey!